Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye CV yake ya video modeling ana miaka 5 na zaidi ya video 100 za Bongo Flava. Kwa
Zaidi ya video 100, sio kitu kidogo.
hongera sana mami.
Asante.
Yeah, I say utakuwa una experience sana kwenye kazi ya video modeling, mwana bana, choreography, umefanya kazi na wasanii wengi kutoka nje na ndani ya Tanzania.
Yeah.
So experience yako ni muhimu sana pia tukaona ushare na baadhi ya warembo Tanzania ambao wanatamani sana kuwa ma video model. Toka mwaka 2017 umefanya videos, right?
Yeah.
Kitu gani ambacho kina kufanya uwe proud sana na video modeling toka mwaka 2017?
Imenisaidia pia, nimepata vitu vingi. Pia nimekuwa na nafasi ya kuweza kusimama sehemu yote watu wakaniamini. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay, umeishia form 4, right? So ulivyomaliza form 4, hii ni kazi moja tu ambayo umekuwa ukifanya.
Na nafanya kazi tofauti tofauti. Najishughulisha pia na makeup. Pia ni mfanyabiashara, nauza nguo online.
Unapofanya video kwa muda mrefu kama ambavyo wewe umefanya kwa miaka 5, mambo mengi sana mnakutana nayo, si ndio?
Yeah.
Hebu jaribu kukumbuka jambo moja ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikufanya useme mimi naweza nikaacha kufanya hii kazi bwana, kama ile jambo litatokea tena au kama ile jambo litaendelea. Challenge moja ambayo ilikutingisha sana kidogo ikakukatisha tamaa, labda mwaka 2022 tusingekuona kwenye video kubwa kama za Mbosso ni wa Mitego.
Ni mambo mengi, ila kuna hili jambo watu matapeli. Anakuita kwa mfano, anakuita kama kuna kazi. Alo, unaweza kuja sehemu fulani kuna kazi hivi na hivi na hivi. Unaenda. Ukishaenda unachokifanya kuna wenzangu wale ambao wanapenda sana kunywa pombe. Mimi situmii pombe. Yeah. Walipofika eneo la tukio walikunywa vinywaji kama kawaida. Wakaambiwa video ni kesho. Hiyo sehemu ilikuwa ni hotelini. Video ni kesho. Kwa hiyo tu have fun, alafu kesho tufanya kazi.
Video.
Haya haya, watu wakakubali wakaa. Mwisho wa siku walivyolala, mimi niliondoka.
Ehe.
Walivyolala wamekuja kushtuka baada ya mhudumu wa hoteli kugonga, muda wa check out umefika.
Yeah. Ndio.
Yeah. Watu wameamka hawajielewi.
Okay.
Kumbe wale watu walikuwa ni matapeli, na mdada aliwaunganisha saizi hayupo hapa, yupo Uturuki. Aliwapigia simu ya kazi. Waliibiwa simu zao, wakaibiwa hela, kila kitu. Kwa hiyo wamekuja kuamka, hamna mtu mwenye nauli, pochi hazipo, kila kitu.
Yeah.
Hilo la kwanza. La pili, nilipata ajali kwenye video ya Mbosso
Okay.
alifanya na yule Msauzi Moyo. Niliumia. Sasa kilichonikwaza ni ile ambao hakuna mtu aliokea kwamba umeendeleaje, unajisikiaje. Of course tulikuwa watu wengi na watu walipoteza simu zao. Mimi mwenyewe simu yangu iliingia kwenye maji, nilikuwa natumia 11, iliingia kwenye maji.
Uko unatumia iPhone 11?
Yeah. Kwa hiyo tulipotoka pale kwenda nyumbani, hakuna mtu alomjulia hali mtu kwamba okay, mmeumia au vipi, mmeendeleaje.
Yeah.
Na zaidi tu ya Stylish ndio mimi alinipigia simu kwa sababu kazi ilikuwa haijaisha.
Yeah.
Kazi nikamwambia mimi naumwa toka siku hiyo na kopa chini ya mguu bado halijatoka alama. Yeah. Kwa vitu kama hivyo unaweza
Damn. Eh bana, I have to be real with you. Ile issue ya ile video ya Mbosso, post yako ambayo ulipost ukasema kwamba sometimes kwenye videos mnapitia mambo mengi na watu wanakuwa hawaoni tu.
sana.
Ni picha ambayo ulipiga usiku kwenye mazingira fulani hivi ambayo alinifanya mimi kusema kwani what happened? Umeona eh? So na ile comment yako kwamba mnapitia, ukani DM ukaniambia tunapitia mambo mengi sana watu wanakuwa hawaoni tu. So I was like, okay, maybe tunaweza tukalizungumzia hilo. Hata Mbosso yeye mwenyewe au manager yake hawakutumia message baadaye kukujulia hali, simu yako iliharibika, hakuna mtu alikuchangia kununua nyingine.
Hakuna, kwa sababu ilikuwa ni mtu tunatoka kwenye boti kubwa kushuka, afu tunavushwa na vile vimtumbwi kwenda nchi kavu. Sasa Nguvu ikawa imezidiana, watu wakawa wengi. Kwa hiyo kikakubali.
Upepo.
No.
Watu walikuwa wengi.
Yaani kikaingia maji, kwa hiyo kikabinuka, kwa hivyo kikatufunika.
Oh.
Kilipotufunika, mimi sijui kuogelea na wenzangu. Sasa makeup artist alikuwa ameweka simu zote kwenye begi lake mgongoni. Kwa hiyo begi linapitisha maji, nikawa limeingia. Walichelewa kuja kutuchukua. Kwa hiyo simu, sijui viatu, sijui nini, vyote vikawa vimeingia kwenye maji. Natoa simu inatoka maji.
Si waliwalipa labda?
Kwa hiyo
Kiasi cha pesa ambacho mlilipwa kilikuwa kinatosha kufidia gharama za hasara ambayo ulipata?
no, hapana. Kwa sababu pia malipo nilikuwa nimechukua nusu kwa sababu kazi. Baada ya kutoka pale, muda wa kushuti ulikuwa umeisha. Walikuwa wanataka kushuti siku nyingine maana yule msanii alikuwa anasafiri. Kwa hiyo waka arrange siku nyingine. Kwa hiyo malipo tulikubaliana ni nusu kwanza, alafu video ikiisha tutamalizia. Sasa nikapewa hela nusu. Kwa hiyo nilivyoondoka mimi sikutaka tena kurudi kwa sababu mtu hajanijulia hali yangu, alafu ananisi kwenye video yake tena nishoot.
Yeah.
Kaamua tu niachane naye.
Yeah. Nani alikuita kwenye video? Ni director au ni msanii? Au ni stylist ndo alikuita?
Stylish.
Kwa hiyo chochote ambacho kilitokea kilikuwa juu yake, si ndio? Yeye ndo alikuwa responsible kwako wewe kwenye hiyo video. So msanii sio manager wa msanii, sio director.
Yeye stylish, lakini director alikuwa ni Ivan ambaye pia ni mshikaji wangu sana. Ni kama kaka, brother, so
Nimekuona leo umemposti Ivan, so naelewa anaweza kawa ni kaka yako, ni mshikaji wako, ni rafiki yako. Yeye alireact vipi ulivyomwelezea hii situation? Because I know he's a cool dude.
Yeye alikuwa ameshatoka. Unaona? Kwa hiyo hili tukio sidhani alikuja kujua baada sisi tumeshatoka pale, bwana model wako alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nahisi labda kwa sababu ya mambo mengi hivyo. Naye hakuresponse.
Ni wewe tu hawakurudi au hawakurudi pia ma video model wengine?
Sisi sikuwa peke yangu, tulikuwa kama 6. Tulikuwa
Okay.
That's good.
tumebaki. Maana walitangulia wa kwanza, wakarudia wa pili, sisi tukawa wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo na msanii alikuwa ameondoka. Kwa hiyo tukabaki sisi kwenye hiyo boti kubwa, nani boti kubwa. Ndio tuliopata hiyo uchafu.
So baada ya mambo kama hayo kukutana nayo uso kwa uso, kuna system yoyote ya kazi zako sasa hivi ambayo imebadilika kwamba unajua chochote kinaweza katokea na unaweza usilipwe fidia yoyote jambo lolote likitokea kwenye video za wasanii? Umebadilisha system yako ya kazi?
Nimebadilisha tena sana tu. Pia nimepunguza kushoot. Nimepunguza kushoot.
Umepunguza kushoot?
I think ile video ya Tanzanite ya Joh Makini ndio ilikuwa ya mwisho ambayo tumeshuti mwezi wa 3.
Okay.
Mpaka leo si hakuna kazi yote nilofanya. Na deal na business tu.
Umepunguza kukubali kazi.
Nimepunguza sababu pia malipo hayakidhi. Yeah. Kwa hiyo akitokea msanii ana bajeti kubwa nafanya, lakini mpaka sasa hivi sijaona msanii mwenye bajeti kubwa, ndio maana nimetulia.
Budget kubwa kwako wewe akitaka kugharamia kwenye nguo, kila kitu mpaka na ada yako ya kufanya video, unataka iwe kiasi gani? Rough rough tu ya msanii ambaye ndo kwanza yuko anafanya kazi mwenyewe, hana record deal, hana record label, anafanya kazi mwenyewe, pesa inatoka mfukoni, kakuomba favor labda, lakini ni kazi at the same time. Roughly tu unamchaji kiasi gani?
Hayo ni makubaliano kati yangu mimi na msanii. Siwezi kusema kiasi fulani alafu akaja mtu mwingine ana kiasi zaidi ya hicho. Hatotaja kile, ataendelea kutaja hicho kidogo. Kwa hiyo ni makubaliano kati ya mimi na msanii.
So kwa mrembo ambaye right now amesikia story zako na ameona mafanikio yako na video zote hizo ambazo ameziona online na anaona sura yako, what are you telling her kuhusu hii career? Ajaribu au atafute kingine cha kufanya?
Hapana, siwezi kumkatisha tamaa kwa sababu kila mtu ana njia yake. Ila cha kuwasihi, maana video vixen wengi sasa wamekuwa wakijirahisisha.
Umesema?
Video vixen wengi sasa wamekuwa wakijirahisisha sana, sana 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 sana. Wanashuti video za bure sana ambao ndo wanatuharibia sisi. Sawa, huwezi kuweka bajeti yako hii alafu kuna mdada mwingine mzuri akifuatwa kwa bei cheap anakubali. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia, uzuri wako ndo kila kitu. Kwa hiyo wajitahidi kubalance, pia wajikubali na wajiheshimu, wajiwekee misingi. Kwa sababu kama wanafanya hii kazi kwa malengo kama sisi tunafanya, wanatakiwa kuwa hivyo. Ila kama wanafanya tu waonekane, Uze sura, waendelee.
By the way, kwa wewe ambao unajiuliza right now labda video modeling ina expire date, hapana. Ukishakuwa video model unaweza ukawa video model mpaka ukiwa na miaka 60 as long as unafaa kama husika wa hiyo video. Umeshanielewa eh?
Mm.
Unaendelea kuwa mwigizaji. People always think kwamba labda video model anatakiwa awe ni mrembo tu, mrefu, awe anavaa vinguo fulani au age fulani.
Age fulani.
No. As long as unaweza ukaipamba ile choreography, ile story ya ile video, umeona bana, kwa
Ana.
Mm.
100%, it doesn't matter age yako, unapendeza.
Yeah, kweli.
Umeona Kajala alivyopamba video ya Harmonize eh?
Yaani unajitunza, yaani muhimu ni kujitunza. Haijalishi utakuwa hata na miaka 100, una nguvu ya kufanya kazi na unahitajika kwenye mhusika, utafanya. Yes.
Kwa mrembo kama Kajala kutokea kwenye ile video ya Harmonize, wewe unazungumziaje? Amefaa? Ameplay part yake vizuri?
Sana, alafu ni mdada fulani mzuri sana. Kafanya video ile ujue hana makeup. Hata kama alifanya basi kwa mbali.
Hajafanya makeup kabisa, as in, anaonekana kama yuko too natural, yani clean.
Yaani tu natural, kama kafanya basi ni ile poda tu ya kufuta mafuta. Kwa hiyo kapendeza sana.
I say, una confidence ya kufanya video bila makeup?
Yeah, nayo.
Oh.
Maana video nyingi.
Very good.
Katika nini list yangu ile nilikutajia, ukiangalia video yote 10 zitafika ambazo sijafanya makeup kabisa. Nimeshoot mazingira labda ya kijijini nini.
Yeah.
Zipo nyingi tu.
Yeah, so tuko na Nicole na ni video model ambaye ana miaka zaidi ya 5 kwenye hii kazi, video zaidi ya 100 za Bongo Flava. Issue nyingine ambayo tukataka ni discuss na wewe ni kwamba Nai ni rafiki yako na juzi kati wakati anagombana na Gigy watu walikutag wewe. Umeshachagua upande, uko upande wa Nai Official, uko upande wa Gigy?
Siwezi wote ni wanawake, sawa, na siwezi kusema nikawa upande wa huyu wa huyu, ila nipo upande wa naye kwa sababu ni mtu ambaye niko naye muda wote.
Yeah.
Nikiwa na shida ananisaidia, nikiwa na tatizo ananisaidia.
Yeah.
Siwezi kukaa upande wa Gigy kwa sababu ni mtu ambaye namuona tu Instagram au labda tukikutana yani kwenye bata, sio mshikaji wangu, hajawahi kunisaidia kwa chochote. Kwa hiyo siwezi kusema nakuwa upande wake, ila simchukii wala sina ugomvi naye.
Ni kweli huyu mwanaume ambaye yuko na Nai sasa hivi amemtongoza Gigy na Nai amepanic. Anajua amemtongoza, lakini yule jamaa kama alikuwa anamwaktia tu kwenye simu siku zile eti mimi nitatoa 200,000. Alikuwa anamjaza tu Nai eh?
Mimi ngoja niseme mwanaume yoyote hawezi kukubali tukio lolote, iwe kweli iwe uongo. Kwa hiyo hata kama alimjia Gigy, hata kama alimtaka au hajamtaka, ila niseme kwa upande wa kweli Gigy milioni hawezi kukataa. Kama ni kweli milioni 5 ilitoka kwa yule kaka akasema, Gigy asingekataa.
Gigy?
Na pia upande wa rafiki yangu hakuna mwanaume anaweza kukubali kwamba kweli nilimwambia au sikumwambia, hakuna. Yeah.
Sawa, hauko upande wote, lakini naye alivyoingia Insta Live baada ya Gigy kuzungumza, ulionekana ni mtu ambaye unarusha pia maneno kama kudanga ni rahisi, naye danga basi, na vitu vingine kama hivyo. Huoni kama pia hiyo ilipelekea wewe moja kwa moja kuona kwamba uko upande huu moja kwa moja?
Hapana, mimi pia ni mfanyabiashara.
Okay.
Sawa, mfanyabiashara mdogo.
Eh. Mm.
Nilibidi niwe upande wa rafiki yangu kwa sababu mimi mara nyingi naendaga pale dukani na wateja ni wanakuja ni wengi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo lazima nitetee ukweli ambao ninaufahamu kwamba kiukweli dada anafanya kazi na kwa siku anaweza kaingiza maximum hata milioni 1 kwa siku tu akifanya na anashinda pale asubuhi jioni, asubuhi anaingia pale, mwanaume wake anamfuata usiku.
Okay.
So muda wa kudanga anatoa. Hata kama anadanga si yeye naye adange.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.